Na hakuna mtu anaguza biashara ya mtu, ni maandamano. Wala mtu anashoot. Wala ndo ameshashikwa, ndo ameshashikwa. Wewe, wewe, ndio hiyo akienda. What the fuck? What the fuck? Wala wamefuatwa, wamesonga. Wa.
Na mtazamaji, natumai mzima popote ulipo, kwa mara nyingine karibu tena katika YouTube channel yetu kituo nambari 1 kinachozidi kukuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, leo hii ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2025, maafisa wa polisi walioweza kuwekwa katika eneo la Ngong kwa ajili ya kuimarisha ulinzi dhidi ya maandamano ya SABA SABA. Maafisa hawa wa polisi wameweza kulazimika kukimbia. Haya yote ni kutokana na umati ama mamilioni ya vijana wa Gen Z walioweza kujitokeza katika maandamano hayo hivi sasa. Mtazamaji, nitakuachia kipande hiki cha video uweze kutizama.
Na hakuna mtu anaguza biashara ya mtu, ni maandamano. Wala mtu anashoot. Wala ndo ameshashikwa, ndo ameshashikwa. Wewe, wewe, ndio hiyo akienda. What the fuck? What the fuck? Wala wamefuatwa, wamesonga. Wa.
Naam, mtazamaji, kama ulivyoweza kujionea kipande hicho cha video, amini usiamini, haya yote yanazidi kuashiria jinsi gani ambavyo maafisa wa polisi wanazidi kupitia kipindi kigumu kukabiliana na vijana wa Gen Z wanaozidi kukosoa serikali ya Kenya Kwanza kutokana na gharama kubwa ya maisha katika taifa la Kenya, pia kutokana na mauaji ya kiholela yanayozidi kuongezeka siku baada ya siku katika taifa hili la Kenya. Vile vile hivi sasa kinara mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga anazidi kusubiriwa katika viwanja vya Kamkunji kwa ajili ya maandamano haya ya SABA SABA. Mtazamaji, iwapo ni mara ya kwanza kupatana na video zetu, kwa mara nyingine ningependa niweze kukusii uweze kubonyeza alama ya subscribe kwa ajili ya kutupa support na wewe kupata taarifa zetu kwa wakati sahihi. Usisahau kushare, like, comment na kusubscribe. Bye bye until the next video.